Wako ambao wamekusudiwa, inawezekana sio kwenye maisha yako au kwenye maisha yako, ama yawezekana ni wengine. Utanielewa kwenye somo ambavyo tunaendelea, lakini yawezekana kuna mambo ambayo yamekusudiwa kwenye maisha yako ambayo ulimwengu wa roho, inawezekana ulimwengu wa giza, wa nuru, kwa sababu ya hayo mambo yaliyokusudiwa yanafungua mlango ulimwengu wa roho kuwa na access na wewe. Na aliyefungua inawezekana usiwe ni wewe, ama inawezekana ni wewe ukawa unayafungua, na kwa sababu hiyo unayasababisha mambo ama ulimwengu wa roho kuwa na nguvu juu yako, kuleta madhara kwenye maisha yako, kwa sababu kuna mlango uliofungua na ambayo haukupaswa kuyapata unayapata, na yanawezekana yakawa ni mabaya ama yakawa ni mazuri. Na jambo lolote ambalo linakusudiwa kwenye maisha yako linakuwa linasababisha aidha utolewe kwenye nafasi ama ukae kwenye nafasi. Narudia tena, lolote ambalo linakusudiwa kwenye maisha yako lina uwezo wa kukusababisha ukatolewa kwenye nafasi ama ukakaa kwenye nafasi. Na yeyote ambaye amekusudiwa mabaya, wewe ambaye uko naye, ni alama ya kwamba huyo mtu kuna kitu anaenda kukipoteza. Na wewe ambaye unaambatana naye unatakiwa kuwa makini sana huyo ambaye unaambatana naye. Wakati Ayubu amekusudiwa yaliyokusudiwa, majanga yakaanza kutokea kwa Ayubu. Aliyemkusudia Ayubu hakuwa na nia na familia yake, hakuwa na nia na mifugo yake, hakuwa na nia na mke wake. Lakini kwa sababu Ayubu amekuwa attached na hivyo vitu, madhara yanayotokea kwa Ayubu yanasababisha mpaka wengine pia wapate madhara. Wakati shetani anaongea na Mungu, target haikuwa watoto wake, target haikuwa mali yake, target alikuwa Ayubu. Lakini unapomzungumzia Ayubu, unazungumzia Ayubu na vyote vinavyomzunguka Ayubu. Na ili adui amuumize Ayubu, anachokitafuta ni kukipiga unachokipenda. Ngoja nikwambie, wewe hata ukiumwa kiasi gani, inawezekana usiwe na uchungu kama akiumwa mtoto wako. Kuna muda mtu anasema ni bora unichukue mimi, usimchukue mtoto wangu, kwa sababu ukiona au mume wangu au mke wangu. Na mtu akitaka kukuumiza anachukua kile unachokipenda, na mtu akitaka asikuumize akuchukue wewe, hautaumia. So be careful. Watu ambao wamekusudiwa mabaya unaoambatana nao, utaona huku mbele wanaweza kuwa jambo baya lijakusudiwa kwako, lakini kwa sababu umezungukwa na hao watu ambao wamekusudiwa mabaya, na wewe unapata madhara. Watoto wa Ayubu, Biblia inasema Ayubu alikuwa anaamka asubuhi, anaenda anatoa sadaka baada ya kusherehekea. Watoto wa Ayubu walikuwa wanakula bata kila siku, kila siku. Lakini Ayubu alipoanza kupigwa, shetani kitu cha kwanza aliutafuta moyo wa Ayubu ambao ulikuwa kwa watoto wake. Watoto wa Ayubu walikuwa hawajui chochote kinachoendelea na wakaondolewa. Mali ziliambatana na Ayubu. Mali hazikukusudiwa, alikusudiwa Ayubu.
Lakini hawapigi kitu ambacho hukipendi, wanapiga kitu unachokipenda. Walipomaliza wakamtafuta mke wake, anajua anampenda mke wake, wakachukua mke wake. Lakini what if wale watoto wasingekuwa ni watoto wa Ayubu? Mabaya yasingewapata. Kwa hiyo anaweza akakusudiwa Pastor Godfrey. Ili Pastor Godfrey apigwe, ni rahisi sana wakaanza kupigwa watoto wake. Ni rahisi sana likaanza kupigwa kanisa. Ni rahisi wakaanza kupigwa washarika. Kwa sababu mwanadamu yoyote sio kisiwa, mwanadamu ametengenezewa moyo wa kupenda vitu. Lakini pia aliyekusudiwa mazuri, unapokuwa karibu naye, pia mazuri yanaanza kukufuata. Ukiwa na mtu ambaye mema yamekusudiwa kwenye maisha yake, ni rahisi sana huyo mtu wakati yeye anafanikiwa na wewe unafanikiwa. Wakati Yesu anazidi kusogea, wanafunzi wake nao wakawa wanasogea. Wakati Yesu anatajirika, wanafunzi wake nao walitajirika. Wakati Yesu anajulikana, wanafunzi wake nao walijulikana. Ni kwa sababu gani? Anayekusudiwa chochote hakimuathiri peke yake, kinaathiri na yeyote anayeambatana naye. Ukiona kanisa kuna neema, kuna breakthrough ya maombi, nataka nikwambie sio mchungaji tu atakayekuwa anaomba, mpaka washarika watakuwa wanaomba. Ukiona kanisa lina neema ya uchumi, muonekano tu wa washarika, utajua hapa kuna grace of prosperity. Na ukiona sehemu kuna poverty, kiongozi wapo na wanaomfuata utaona tu. Ni kwa sababu gani? Kinachokusudiwa kwa kiongozi kinaweza kikaleta madhara pia kwa watu wa chini. So be careful. Baada ya somo la leo, au analyze unayeambatana naye, unayeshikamana naye yukoje. Nifungulie na mimi kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa 2. Tuanzie mstari wa 22. Some 22 mpaka 25.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22. Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanaye waliwatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutanikia.
Hapo hapo Biblia inasema basi Eli alikuwa mzee sana. Pigia mstari. Basi Eli alikuwa mzee sana. Tunamzungumzia kuhani katika nyumba ya Bwana, katika hekalu la Bwana. Eli ambaye alikuwa anawachunga Israeli, wakitaka jambo lolote wanaongea kwa Israeli. Na Eli alitokea katika ukoo wa kikuhani. Na Eli alikuwa na uwezo wa kumsikia Mungu sana. Na Eli alikuwa na uwezo wa kuona. Eli alikuwa na uwezo wa kukuambia kitu na kikatokea. Eli alikuwa na nguvu ya kuonya juu ya Israeli. Watu walipokuwa wanatafuta majibu, walikuwa wanatafuta majibu kwa Eli. Hapo nyuma kuna mama anaitwa Hana, alikuwa na mtoto, tunakumbuka. Walipokuwa anatafuta majibu, alipoenda kwa Eli, Eli hata hakumwombea. Eli alimtamkia tu. Alisema tu neno, alafu likawa. Eli alikuwa na nguvu na uweza. Lakini kuna muda Eli akawa mzee. Kuwa makini sana katika ukuaji wako wa kiroho. Na ukianza kufanya tafiti, Ulivyookoka, nguvu ya Mungu ndani yako ni tofauti na sasa hivi. Ulivyookoka kuna nguvu ya kuomba ulikuwa nayo. Kile kipindi cha kwanza ulipokuwa kijana kiroho, ulikuwa uambiwi kitu na kufunga. Ulikuwa uko so much dedicated na vitu vya kimungu. Lakini sasa hivi nataka nikuambie, wewe ni mzee. Sasa hivi unamkumbuka Mungu kwenye vitu viwili: chakula unaomba, na ukitaka kulala. Yeah. Zamani ulikuwa ukimwona tu hivi mtu namna alivyovaa, ndani yako unapata shida. Unasema anakuaje huyu anavaa hivi? Anaacha maungo yake wazi. Sasa hivi hata wewe unaacha. Umekuwa huwezi kuonya tena, huwezi kukemea tena. Ulipokuwa kijana unachangamka, kuwa na uwezo wa kuambia watoto wako hakuna kulala bila kuomba. Sasa hivi mtoto akisema baba tuombe, wewe ndio wa kwanza kwenda chumbani, mtaoniombea. Ujue umekuwa mzee. Kulikuwa kuna programu kwenye TV huwezi kuangalia ulipokuwa kijana. Nikimzungumzia kijana sio umri, ule moto wa kwanza ule, anasema mmeuacha upendo wa kwanza. Okay, wapenzi watanielewa. Lile huba la kwanza, unaongea na simu mpaka simu inashika moto, unaipuliza, akikata unapiga, ikiisha unanunua tena nini, vocha, si ndio mzee Weja? Zamani hakukuwa na simu, unaandika barua, watu wana record za barua. Nakumbuka zamani kuwa kuna nyimbo fulani hivi za mapenzi kwenye barua ukimwandikia mpenzi wako, ila kipindi hiko sasa soma mama mchungaji anaweza kanibana nyuma kule, unamwandikia na wimbo, mashairi yale. Wangapi tunazo hizo barua? We una barua, nani alikuandikia? Lakini jamani, yule yule sasa hivi utampigia tu, unarudi nyumbani saa ngapi? Basi unakula uli, basi ujue umekuwa. Upendo wa kwanza umeenda wapi? Be careful, kuwa makini. Ukianza kuona unavichukulia vitu kikawaida, sio kama mwanzo. Adui naye yuko mlangoni. Adui aletagi madhara unapokuwa kijana. Adui uletaga madhara unapokuwa mzee. Biblia inasema hivi, na Solomoni alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza nini? Moyo. Akaanza kuabudu miungu ya wake zake na kuwajengea mahekalu. Hawakumgeuza moyo alipokuwa kijana, walicheza na moyo wake alipokuwa mzee. I'm telling you, ukianza kuona Ulikuwa na nguvu ya kufunga, nguvu ya kumtafuta Mungu. Sasa hivi ile nguvu ya kusema sitoacha kwenda ibadani. Ukisikia kuna masemina unaenda. Nyumbani kwako station ulizokuwa unazijua, Rock TV, Rise and Shine, Upendo, Scoan, WRM. Wengine mnaniangalia eh? Hamjui hizi station. Ujue mimi ni kijana, wewe ni nani? Station za gospel gospel tu, TBN, One Gospel, ATN. Lakini sasa hivi zinazopiga kelele kichwani kwako, Jua Kali. Unaona Huba, nyingine Sultani, nyingine Kombole, kuna Kombolela. Ujue wewe umeingia kwenye nini? Biblia inasema hivi, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatendea Israeli. Kuna taarifa ukiwa kijana ukizisikia masikio yako yanawasha, unasema haiwezekani, haiwezekani. Lakini kuna mambo ukiwa mzee ukiyasikia, wewe mwambie, kuna vitu ukisikia watu uliosoma nao sasa hivi ni masio, sasa hivi ni mabalozi, sasa hivi ni, kama ni kijana kuna kitu ndani kinawaka. Nasema inawezekanaje wao wafanikiwe, mimi sifanikiwi? Unaenda kwa rafiki yako unaangalia Mungu amembariki aina ya maisha anayoishi. Kwa kijana sasa, kwa kijana hatolala siku tatu, anarudi anasema Mungu, nimefanya kosa gani? Lakini mzee, hawa ndo wale walioandikiwa yes, na sisi ndo tulioandikiwa no. Bahati hizi. Alafu hawa wanaweza, huyu ni mwizi, huyu Freemason. Unajua ukianza kuona hivyo, habari unazozisikia na moyo wako ni wa kizee, unapuuzia. Yeyote ambaye akisikia habari anapuuzia, ujue mind yake hata kama ni kijana ni ya kizee. Inakuwaje una miaka 25, 30, 40? Kuna aina ya maisha ukiwaangalia wenzako hayakusababishi kuwa na hasira. Haya nini? Ha? Hayakuchallenge. Ukianza kuona, nataka nikwambie, ukianza kuona unajiona wewe umefika na haya maisha, ni kwa sababu tu umebarikiwa kitu kimoja au viwili. Nataka nikwambie, habari unazozisikia na umri wako ndani yako wewe ni mzee. Ila kwenye ibada hii nitaurichaji moyo wako wa kizee urudi kuwa moyo wa kijana. Sauli alipokutana na Samueli, walipokutana tu akamwambia, Mungu amekuchagua kuwa mfalme wa Israeli. Akammiminia na mafuta, akamtamkia maneno. Kitu cha kwanza Mungu alichokifanya, cha kwanza kabla hajampa ufalme, Mungu akaugeuza moyo wa Sauli wa kizee uwe moyo wa kijana. Mungu akaubadilisha moyo wa kitumwa kuwa moyo wa kifalme. Mungu akaubadilisha moyo wa kimaskini kuwa moyo wa kitajiri. Mungu akabadilisha. Mungu anajua hata akikupa kama moyo wako ni wa kizee, kuna vitu havitaenda. Mungu ili afanye kitu cha kwanza, anadili na moyo wako kubadilisha. The same adui, kabla hajakuataki hajakupiga, Kitu cha kwanza anachokifanya adui yoyote ni kukubadilishia moyo, ili ukizianza kuzisikia habari zinazotakiwa kukupeleka uzipuuzie, alafu habari za kijinga ndipo uzipe nafasi. Ngoja nikwambie, lini uliangalia BBC? Lini ulisoma habari ya tafiti za Dodoma na Tanzania? Lini ulijua Tanzania sasa hivi bajeti yetu ikoje? Sekta gani imepewa fungu kubwa? Wewe uko wapi? Kwa nini usome? Lakini ngoja nikwambie, nini kinachotrend sasa hivi? Mtungi. You see? Vitu vya maana umewekewa moyo wa nini? Unapuuzia. Na vitu visivyokuwa vya maana, you are so much busy, bando lako linaishia kwenye vitu ambavyo haviwezi kukusogeza hata hatua moja. Why? Ni kwa sababu umekuwa mzee. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, ninapokuwa ninahubiri leo, maneno ninayoyasema yakabadilishe mioyo ya wanaonisikiliza. Kila moyo ambao adui ameuwekea ugumu na uzito, huo moyo ukabadilike katika ibada hii. Ni katika jina la Yesu Kristo. Kila mawazo na fikra potofu ambazo adui ametempa nazo ndani ya watoto wako, Baba, kabla sijamaliza ibada hii, hiyo mioyo ikaachie, hiyo mioyo ikapasuke pasuke. Baba, na moyo ambao una hofu na wewe, moyo ambao utabeba neno lako, moyo ambao utabeba mawazo yako, ndio moyo ambao ukajengeke juu ya watoto wako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Biblia inasema mambo ambayo wanawe waliyatenda Israeli na jinsi walivyolala na watoto, walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Pigia mstari pia neno kulala na wanawake mlangoni. Habari ya kwanza ambayo Eli aliisikia ni matendo ambayo watoto, andika watoto, sio Eli. Watoto wa Eli waliokuwa wanayatenda. Walikuwa wanatenda nini? Eli alikuwa na watoto wawili, Hofni na nani? Na Finehasi. Sizungumzii watoto ambao sio makuhani. Watoto wa Eli na wenyewe ni makuhani, ni wachungaji. Sizungumzii wachungaji kwa maana hawa ni watoto wa mchungaji, kwa sababu na wao wanatumika madhabahuni, na wao wanahubiri, na wao wanaona, na wao wanasikia, na wao wanatembea na nguvu za Mungu, na wao wana watumishi chini yao, na wao wana makanisa, na wao wana watu wanawalisha chakula, na wao wana kondoo, na wao wanapokea sadaka, na wao wanafanya vyote kama Pastor Godfrey anavyofanya. Ni watoto wa kuhani Eli wanaotumika na baba yao. Lakini hawa watoto, Biblia inasema walikuwa wanalala, walikuwa wanakula kondoo. Yaani Hofni akipita hivi Jumapili kama ya leo, anamwambia mtumishi wake ambaye ndo Dennis, Dennis, Dennis anajua Hofni anataka nini. Sikiza, dhambi zao inawezekana Eli Hakuwahi kuwaona, lakini Mungu alikuwa anawaona. Kuna vitu unaweza ukawa unafanya kwa siri. Nataka nikwambie, kadri unavyokuwa unafanya huko na huko katika hili kanisa, unaniweka katika wakati mgumu sana mimi mzee Eli na Mungu. Ngoja mbele tutaona. Eli akasikia, watu akamletea maneno. How inakuwaje Eli anasikia kutoka kwa watu, lakini Eli ni kuhani? Means kwa sababu amekuwa mzee, kuna vitu Eli hawezi kuona tena. Kuna vitu Eli hawezi kusikia tena. Swala kujiuliza, kwa nini hawa watoto walikuwa hawafanyi hivi vitendo walipokuwa kijana? Means kijana mahusiano yake na Mungu yalikuwa very active. Kwa hiyo kama watoto walikuwa wanatenda, ilikuwa ni rahisi sana Eli angeona vitu ambavyo watoto wanatenda. Lakini adui alisubiria baba alipokuwa mzee, namna ya kuomba kwake kumepungua, namna ya kusikia kwake kumepungua, namna ya kuona kwake kumepungua. Kuna vitu akaanza kuvipenyeza kwa watoto. Means adui akiona kama ni mchungaji, moyo wa uchaji wa ibada umepungua, kuna aina za tabia kwa watoto wa hilo kanisa zitaanza kufanya kazi. Zinafanya kazi kwa sababu gani? Anajua nguvu uliokuwa nao ya kuwazingira na kuwaombea haipo tena. Kwa hiyo tukianza kuona kanisa lina aina fulani ya tabia zinazo, kuna kitu huyo mzee kimepungua. The same way kwenye familia. Ukianza kuona watoto wana aina fulani ya tabia ambazo zinaharibu image ya familia yako, swala sio watoto. Baba, kuna sehemu nguvu yako imepungua. Biblia inaniambia hivi, mstari wa 23 nisomee.
Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote.
Anasema ninasikia kwa watu, means tabia imekuwa too much. Uje, kuna vitu unaweza ukafanya, afu kuna vitu inafika muda huwezi kuficha tena. Yaani adui yuko hivi, akileta aina fulani ya tabia kwako, inaanzaga unajificha, alafu baadaye kuna moyo amekubadilishia, unaona mbona ya kawaida tu. Watu wote ambao wanawake wa pili na ni Wakristo, yule mke wa pili hakuanza kumwambia mke wake huyu mke wako mwenza, alianzaga kama nani? Hilo jina kali jamani, pakeni basi mafuta kidogo. Kama hawala. Akajificha, akajificha, akajificha. Kuna muda hakuweza kujificha tena. Akaanza kumleta nyumbani. Akaanza kukuambia. Hakukuogopa tena. Kwa nini? Moyo ushabadilika. Mzee Eli akaanza kusikia habari za watoto wake. Manake imekuwa too much. Hajifichi tena, hawajifichi tena. Lakini swala la kujiuliza, bado watu waliendelea kwenda kusali alipo Hofni, alipo Finehasi. Hawaachi kwenda. Means hawa jamaa ingawa wanafanya vituko, lakini wana majibu ya watu. Naomba nifuatilie sana. Hofni na Finehasi, watu wanamwambia mzee Eli, watoto wako wanazini na watu makanisani, wanalala, wanafanya, wanaibia watu sadaka, wanachukulia kwa nguvu. Ndivyo Biblia inavyoeleza mistari ya chini. Wanachukulia watu sadaka kwa nini? Kwa nguvu. Swala kujiuliza, kwa nini hawa watu wanaendelea kwenda? Means kina Hofni mbali na udhaifu wao, kuna vitu akivifanya vinatokea kwa watu. Na kuna vitu watu wakisema, tukiondoka lakini tutakosa kitu fulani kwa Hofni. Kwa hiyo wewe hata wewe usiwalaumu watu, unasema, Mbona tunasikia hiki na hiki na hatoki? Kuna kitu anakipata ambacho hawezi kupata sehemu nyingine. Unajua Mungu anaweza akaweka majibu kwa mtu ambaye wewe humpendi, lakini ana majibu yako. Swala la Mungu likifika muda atamuondoa yule mtu, atakuletea mtu mwingine. Lakini kama Mungu hajasema sio muda wake kuondoka, kaa tu hapo hapo, ndo majibu yako yalipo. Biblia inasema hivi, sivyo hivyo wanangu, mstari wa 24. Kwa maana habari hii ninayosikia si habari njema, mnawakosesha watu wa Bwana. Angalia mzee Eli anavyoongea na watoto wake, namna anavyowakataza watoto wake ni tofauti na Mungu alivyokuwa anategemea. Okay, ngoja nikuulize. Kwa mfano mmemsikia mzee mmoja wa kanisa hapa, ndo issue zake hizi. Nini mnategemea ili nifanye kwake? Ewala. Mama hoja anasema the only way ni kufanya nini? Kumsimamisha. Kwa sababu kadri anavyoendelea kufanya kazi ya Mungu na matendo anayoyafanya ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kitu pekee unatakiwa kumsimamisha. Lakini Eli hakuwasimamisha watoto wake. Eli aliwaambia tu, mnachokifanya wanangu sio kizuri. Alafu bado akawaacha wakaendelea kutumika. Mungu anamkasirikia Eli sio kwa sababu Eli ametenda dhambi. Eli ana nafasi ya kuwaonya watoto wake, kuwakataza watoto wake, lakini alishindwa kufanya hivyo. Nisipokuonya wewe, unaisali hapa na unanisikia, nisipokukataza kwa ukali, unanisababishia kibarua changu mimi na Mungu kiwe kigumu sana. Mungu anamuondoa Eli, na Mungu utaona maneno anayotamkia Eli ni magumu sana. Mungu anamlaani Eli, Mungu analaani nyumba ya Eli, na Mungu anamuua Eli na watoto wake wote wawili. Na anasema hakuna mtu atakayesimama katika nyumba ya Eli, na yeyote atakayesimama kama kuhani atakuwa katika uhitaji, na hakuna mtu atakayefika umri wa mtu mzima akaisha, atakufa. Mungu anatangaza mauti, Mungu anatangaza hasira, Mungu anatangaza laana. Ni kwa sababu mzee Eli hakukaa kwenye nafasi ya kuwaonya watoto wake na kuwakataza na kuwazuia wasitumike kuharibu nyumba ya Mungu. Ngoja niwaambie wanangu, sitokaa kuvumilia maovu. Eti unatenda uovu na kusikia na kuona na kuangalia. Nitakuonya. Na kama una nafasi nitakuengua. Ili swala sio wewe. Mungu adili na wewe kivyako, lakini mimi na nafasi yangu niwe nimefanya. Kadiri ninavyovumbia macho uovu katika kanisa, sio tu wewe unayepigwa, hata mimi nitapigwa. Sio kwa sababu ninatenda dhambi, nitapigwa kwa sababu sijasimama kama mchungaji wako kukuonya. Ngoja nikwambie, mchungaji yeyote anayechunga mbuzi au kondoo, mbuzi anapoenda mbali na kundi, mchungaji anafanya nini? Anamchapa. Anapomchapa sio kwamba anamkera, anamchukia. Anamchapa ili mbuzi arudi kwenye nini? Kwenye kundi, asipotee, ili ulinzi uwe rahisi kwa mchungaji. Mungu anaikataa nyumba ya Eli, sio kwa sababu Eli anatenda dhambi. Eli ameshakuwa mzee, lakini Eli ameshindwa kusimama kwenye nafasi yake kuwaonya watoto wake. Anasikia, yani kama hapa anasikia, baba, mtoto wako tumemwona disco, kasimama juu ya meza, kavaa kimini, anakatika. Baba, afu tumerudi tumemwona umempa maiki, anaombea watu. Alafu mimi baba, wewe Dennis wewe, acha hizo, nimesikia maneno.
Afu baba hayo maneno tu. Kesho namuona si kwenye shindano gani huko. Yuko Fiesta na Luka stejini. Alafu leo anakuja anahudumu madhabahuni. Nasikia tena. Alafu mimi naambia, hey, mnaniletea ukame katika kanisa. Mtaleta ukame. Ngoja niombe, na sisemi kwangu mimi, hata wewe ukimuona mwenzako anatenda hivyo vitendo na haumuonyi, unakaribisha nini? Ukame. Okay, Tito 3:10 anasemaje? Kuna siku niweka status. Tito 3:10 anasemaje? Tito 3:10. Umepata? Alipata? Tito 3:10. Ehe. Anasemaje?
Mtu aliyemzushi baada ya kumonya mara ya kwanza na mara ya pili mkatae.
Umeona? Mtu mzushi. Sasa wewe weka tabia yako. Mara ya kwanza, mseme tu na agano la kale. Mara ya kwanza mbisa na kuonya. Mara ya pili na kuonya. Biblia imetupa ruhusa. Mara ya tatu. Sasa leo kwa sababu nimekufundisha, ole wako. Ole wako Marilyn. Nikusikie. Nitakuonya mara ya tatu na kukataa. Naomba sasa kamtafute baba ambaye utakuwa unamchezea chezea. Lakini kama mimi Pastor Godfrey ninakukataa. Kukukataa kwangu ni huku, ninaiepuka adhabu ya Mungu sio juu yako, juu yangu. Sababu damu yako kuna siku itadaiwa mikononi mwangu. Ni bora nimwambie Mungu huyu mtu. Kuna sehemu, kuna kipindi Paulo, kuna watu waliokabidhi kwa shetani. Na anaandika anasema fulani na fulani niliwakabidhi kwa nani? Kwa shetani. Anawamwaga anasema hawa sio wa kwangu tena. Hawa nampa shetani. Mstari wa 25 anasema hivi, kwenye Samueli wa kwanza 2 anasema hivi, mtu mmoja akimkosa mwenzake Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosa Bwana, na ni nani atakayemtetea? Ngoja niambie. Wewe ukiona bado dunia unaipenda, na kushauri usiokoke. Nenda kwanza kaimalizie nini? Dunia. Hello? Alafu wewe kanisani njoo tu, endelea kuja mpaka neema ya wokovu itakapokupata. Usijichanganye. Ukiona Castrolite kwako ina maana sana, endelea kunywa nini? Castrolite. Usitupretendie hapa. Ukiona wadada weupe bado kwako ni issue, unawapenda, endelea na wadada weupe. Na shetani atakufungulia macho, utaanza kuwaona wewe. Sababu moyo wako umeshaubadilisha. Na siku ukiamua kufanya maamuzi, njoo. Sema nimeamua kufanya maamuzi. Kwa sababu unajitafutia laana kutumika kwa Mungu, and yet unatumikia vitu vingi. Eli anasema hivi, ukimkosa mwenzako ni rahisi, Bwana akakusamehe, lakini ukimkosa Bwana, nani atakaye kutetea? Hey, Wakristo, hey. Sizungumzie Wakristo, ninazungumzia watoto wa Mungu ambao mnanisikiza asubuhi ya leo. Amua kufanya maamuzi. Ukiamua kutembea na Mungu, tembea na Mungu ili nguvu zake ziweze kuthibitika kwako. Na ukiamua kwamba hutaki kutembea na Mungu, nenda kwanza malizia maisha. Ukimalizana na maisha, njoo. Ninazungumzia kwa watu ambao wameitwa, wana wito wa madhabahuni. Listen, yeyote ambaye ana wito wa madhabahuni, inawezekana wengine ni washirika. Kama una wito wa madhabahuni, usijaribu kuchanganya. Ukiamua kusimama na Mungu, amua kusimama na Mungu. Na ukiona dunia bado ni tamu kwako, simama na nini? Na dunia.
Kwa sababu unatafuta unachokitafuta, nitakuonyesha unatafuta mauti kwa sababu unajua unachokifanya. Lakini sio mauti kwako tu, unanisababishia mchungaji wako naonekana sikuchapi fimbo. Sasa hem tusaidiane, wewe nenda, nikuruhusu tu kwa wepesi, fanya. Kuna sema anasema na mzinzi acha awe mzinzi, na mlevi acha awe mlevi, tena sana. Sijui mstari uko wapi ule. Mchawi naendelee kuwa nini? Mchawi. Mwizi aendelee kuwa nani? Mwizi. Zidi sana. Na uje ukija Jumapili kwa tunajua kwamba bado neema ya wokovu haijakufikia, tunakuombea. Ni tofauti. Eli alikuwa anapokea watu makuhani, na ni watu wa kawaida, lakini Mungu anazungumza na makuhani, watu wenye nafasi katika ufalme wa Mungu. Leo ninazungumza, wewe ni kuhani kwenye familia yako. Nazungumza na wewe unayeniangalia. Wewe unayeniangalia wewe. Wewe acha kujichanganya. Acha kujichanganya. Kuna vitu kwako havitasogea. Unaukaribisha ukame kwenye maisha yako. Sikiza, Mungu anazungumzia dhambi mbili tu kwa watoto wa Finehasi na Hofni. Dhambi ya kwanza kubwa Mungu anachoizungumza nayo ni nini? Uzinzi, uasherati. Mungu anachukia kwa sababu unakaribishaga ukame, sio tu kwa kondoo, hata kwa makuhani. Mungu anawakasirikia. Biblia inasema walikuwa wakilala na wanawake wanaokuja kusali. Wakati unatakiwa kuwachunga kondoo, wewe ni uko bize kuwararua kondoo. Na ninatangaza, msharika, ukisikia kuna mzee wa kanisa anakula kondoo humu ndani, njoo niambie. Na ukisikia kuna mzee wa kanisa mwanaume ndo anayekula kondoo, si ndio? Lakini kuna mzee wa kanisa ni mwanamke. Sasa najaribu kuweka hii lugha, nawekaje hapa? Lakini mmenielewa eh? Ukisikia, sikiza, njoo niambie, sio kwa sababu tunataka tumsaidie, lakini pia tulisaidie na kanisa. Kwa sababu tunaukaribisha nini? Ukame kwenye madhabahu. Kwa hiyo ni bora huyo mtu tumsaidie, tumweke kwanza wapi? Pembeni. Tuendelee. Na mimi mkisikia, sasa sijui nani atakuja kuniambia. Tafuteni wazee wenye hekima au mkaniseme kwa askofu. Msikubali. Angalia mstari wa 25 anaendelea anasema hivi. Leo nafurahi na muda. Lakini bi yake 25. Lakini hawakuisikia sauti ya baba yao kwa sababu Bwana amekusudia. Okay. Sorry, naanza kunoga. Kwa hiyo hey, ukianza kuona tunakuonya mara ya kwanza, tunakuona mara ya pili, kuna mambo yamekusudiwa kwenye maisha yako. Ukiona hiyo tabia huwezi kuacha, kuna mambo yamekusudiwa kwenye maisha yako. Watoto wa Finehasi na Hofni, Mungu amekusudia kuwaua. Ngoja nikwambie, ulimwengu wa roho hauwezi kufanya chochote kwenye maisha yako mpaka umeufungulia mlango. Ulimwengu wa roho hauna mamlaka, aidha ni wa nuru ama wa giza, hauna nguvu ya kuingia na kuleta uharibifu kwako ama kuleta baraka kwako mpaka umefungua mlango. Sikiza, mauti inawatafuta watoto wa Eli, Hofni na Finehasi, lakini wanatakiwa kufungua mlango. Mungu anasema hivi, ninataka kuleta mauti kwao, lakini Hawa watoto wakitubu siwezi kunini? Kuwaua. Lazima tabia yao iendelee, kwa sababu wanavyofanya wao wanaenjoy, lakini wanakaribisha nini? Mauti na ukame, mauti na ukame, mauti. Na sio hiyo, mauti inaingia mpaka kwenye vizazi vyao. Wanapofanya hivyo wanakaribisha mauti, wanaikaribisha mauti, na sio kwao tu, wanakaribisha mauti mpaka kwa watoto wao na vijukuu vyao. Na Mungu anasema hivi, Mungu akamtuma nabii akamwambia hivi, ni kwa sababu Eli hakunisikiliza mimi, aliwasikiliza. Nisomee mstari wa 29 nadhani. Hapo hapo mstari wa 29.
Biblia inasema Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi?
29. Hapo hapo, you honor your sons more than me. Akawaheshimu watoto wake. Hao wanawaheshimu watoto wake. Anawaonya sivyo ambavyo Mungu anataka kuwaonya. Hachukui hatua. Kumbe kadiri ambavyo nitakuwa na kuangalia, sikuonyi, sikukatazi, ninakuheshimu wewe kuliko kumheshimu nani? Mungu. Huyu nabii anatumwa kwa Eli, mwambie Mungu anasema hivi, umewaheshimu sana watoto wako kwa sababu hauwaonyi watoto wako. Yaani unasikia Monica ni dancer, alafu na madhabahuni pia tena ananena kwa lugha. Jumatano yuko Ngwasuma, Jumapili da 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 yara. Jamani, mwacheni kupretend. Inakuwaje ukawatumikia mabwana wawili? Lazima mmoja tutamwacha. Eli anaambiwa hivi, unawaheshimu watoto wako kuliko kuniheshimu mimi. How? Unawasikiliza watoto wako? Manake ukiwaonya, ukiwaambia, wanakwambia baba ni uongo. Unawasikiliza watoto wako kuliko kunisikiliza mimi. Na kwa sababu hiyo unakaribisha mauti kwenye maisha yako. Hey, kuna vitu anaanza kuangalia mstari wa 30 na kuendelea. Sisi tusome. Anasema hivi, hakutakuwa na mtu katika nyumba yako na watoto wako, na hii ndio itakuwa ishara, watoto wako wote wawili watakufa katika siku moja. Hakutakuwa na mzee kwenye nyumba yako. Means kuna mambo yamekusudiwa kwetu, sio sisi tulioyatenda. Kuna watu wamefanya na hayo mambo yakazidi kuja kwetu, ni kwa sababu mabaya yalikusudiwa kwao, sio sisi. Kuna watoto wa Finehasi, Ikabodi akazaliwa, Ikabodi ya kuwa mzee alikufa. Watoto wa Ikabodi wakakua, watoto wa Hofni wakakua. Lakini neno linawaambia hivi, kwa sababu ya baba zenu walikusudia mabaya kwenye nyumba ya Mungu, mauti kwenu. Biblia inasema hivi, nisome 30 na kuendelea. Kuna mabaya yametamkwa.
Mstari wa 30. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia siku zinakuja.
Mungu cha kwanza anabadilisha baraka. Nyumba ya Eli itakiwa kuzaa makuhani. Anabadilisha. Ninaondoa hilo neno. Hii nyumba. Hamjawahi kuonaga kuna nyumba za wachungaji afu watoto sio wachungaji, wala hawataki kuwa wachungaji. Watoto wana maisha ambayo ni tofauti na calling ya baba yao. Baba, ulimheshimu mtoto. Hey, Mungu naomba niepushie mbali. Hey! Ngapi hapa umetokea kwenye familia za kichungaji? Hamtanyosha, basi usinyoshe. Unaogopa ili neno la kwako. Ha! Isije ikawa una historia babu na babu yako alikuwaga mchungaji au bibi yako, alafu wewe hata kutembea kwenye njia za Mungu hamna. Kumbe yawezekana kuna neno liliachiliwa kwamba katika nyumba hii wataishia kusema Eli alikuwa kuhani kwetu, alafu wao hawatatembea katika ukuhani. Haujawahi kusema kama babu yangu alikuwaga tajiri, babu yangu alikuwaga na jina. Yes, Eli alikuwa na jina, ninyi vitukuu. Babu yangu alikuwa na hela sana. Wewe mbona unaishi maisha ambayo sio ya babu yako? Kuna kitu kilikusudiwa kinachozuia. Kinachozuia. Hem nisomee tena. Anasema
Nirudie hapo.
Nirudie kwanza hapo kwa ajenda 31.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba baba yako itakwenda mbele zangu milele.
Sikiliza, kumbe ilikuwa ni ahadi ya milele. Ilikuwa ni ahadi ya milele. Nyumba hii itembee katika utoshelevu. Nyumba hii itembee katika heshima. Nyumba hii itembee katika vyeo. Nyumba ilikusudiwa milele. Mbona havitokei? Mbona siishi maisha ambayo watu husemaga kuhusu babu yangu, kuhusu baba yangu? Mbona havitokei? Ngoja nikwambie, huyu kuhani, huyu nabii alitumwa, hakwenda kuongea na kina Finehasi na Hofni, alienda kuongea na mzee Eli. Kwa hiyo kina Hofni hawana hii taarifa kwamba ukuhani kwenye nyumba yao unaondolewa. Nasema wewe haukuwepo wakati huyo mtu anaambiwa kwamba sasa hivi tunaukaribisha ukame. Yes, utajiri wenu ulikuwa ni wa milele, tunauondoa umilele, kuwe na kikomo. Nini kilichokusudiwa kwako? Nini kilichokusudiwa kwako? Maisha unayoishi ni maisha ambayo babu yako aliishi, ni maisha ya familia yenu, ukisikia ndivyo walivyoishi. Nini kilichokusudiwa? Nini kilipita? Nini kilibadilisha? Nani alikaribisha mauti? Nani aliingiza? Nani alikosea? Anasema hivi, jambo hili liwe mbali nami, kwa maana hao wanaoniheshimu nitawaheshimu. Mstari wa 31 nisomee.
Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hawatakuwako mzee.
Watu wakifika miaka 50 chali lazima wadondoke. Watu wakifika miaka 58 lazima wadondoke. Means kuna ukomo umewekwa. Sasa kwa Eli ni maisha, kwako wewe sio maisha. Kwako wewe inawezekana ukifika 1,101,000 wametangaza ukomo. Hakuna. Mbona mnaangalia na mtu na dadake? Kuna ukomo. Wanakuwekea ukomo, wanasema akifika form 2 hapo hachomoki. Katika nyumba yao hakutakuwa na mtu atakayeenda chuo kikuu. Unajua vitu vya kiroho ni kuvisikia ni rahisi, eh? Nakwambia kama haujapita, ninachokiongea kinawezekana kisiwe na maana kwako. Lakini anza kufanya utafiti, kwenu kuna ukomo wapi? Ujue kuna baya lilikusudiwa. Na wewe leo hii tusipotoa, nataka nikwambie ukomo huo hautaishia kwako. Ukomo huo utashuka mpaka kwenye kizazi chako. Kwa sababu vitu vya kiroho, neno linabadilishwa kwa neno, ni mpaka uwe na maarifa ya kutatua nini? Neno. Usipolitengua lile neno, lile neno linaenda kula. Huyu nabii anamwambia hivi, ninaongea kitu ambacho Mungu anasema. Anasema Eli, wewe umekuwa mzee, lakini nataka nikwambie wewe ndiye utakuwa wa mwisho kuwa mzee kwenye nyumba hii. Hakutakuwa na mtoto wako mwingine atakayefika katika umri wako. Why watu wanakufa kila wakifikisha miaka 60 kwenye familia? Why watu wanakufa wakifika tu 60, hawafiki 70? Why? Okay, toa maisha, weka jambo lako. Tunaishia kumiliki nyumba moja tu. Okay, yani wewe piga piga. Sasa hivi hakuna mtu kwenu mwenye nyumba mbili. Na kuna wengine ni uzao, mnaishia watoto wawili tu.
ama mtoto mmoja tu. Nini kipo? Nini kilikusudiwa? Nini kilikusudiwa? Kuna watu wanakufa na ugonjwa mmoja tu kwenye familia, mmoja tu, hawaondolewi na ugonjwa mwingine. Kuna ugonjwa mmoja tu unawaondoa watu kwenye familia. Wakifika umri fulani lazima huo ugonjwa utokee. Kuna watu hadi wamejimilikisha, sisi kwetu tunaumwaga hivi. Sikiza, Mungu hajaletaga magonjwa. Kuna baraka imeondolewa, kuna laana imechukua nafasi. Hey, kama walikusudia mabaya kwenye ibada hii, tutabadilisha makusudi yao mabaya kuwa makusudi mema kwa ajili ya maisha yetu na uzao wetu na kizazi chetu. Kuna muda lazima ujue nafasi katika ulimwengu wa roho. Navyohubiri visikutishi, na ubiri upige picha, ujione uko nafasi gani. Tutakapoingia kuomba, uwe unajua unachokiomba, na ujue kabisa kwetu kuna picha hii ipo. Hili lilikusudiwa kwetu. Anaendelea mstari wa 32. Soma haraka haraka. Tunasema nataka nifike.
Nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hawatakuwako mzee milele.
Anasema nawe utaliona teso hili la maskani yangu. Utawaona wengine wakitajirika lakini nyumbani kwako afu upande huu naangalia, ngoja niangalie huku. Kana wenyewe mnasema baba usigeuke huku sababu hilo neno linanihusu, sasa ngoja nikuangalie. Yaani anamwambia utaliona teso hili. Teso hili litakuwa kwako. Utaona Israeli wakitajirika, lakini nyumbani kwako hakutatokea tajiri. Utaona wengine wakihadisia, wakifurahia. Watoto wangu wamefaulu, watoto wangu wameendelea, watoto. Nyumbani kwako uliyekuwa unamsomesha na hela ya vikoba, kwanza ndo kala ada. Dada unajitahidi na kujitahidi, unasema labda huyu atafika chuo kikuu. Akijaribu kufika chuo kikuu, disco. Utawaona wengine, utaiona nyumba ya Israeli ikitajirika, lakini kwako litakuwa ni teso. Utaona wengine wakisogea, ila nyumbani kwako hawasogei. Utajaribu kukimbia, tukaombea kwa Pastor Godfrey, nitaombea, alafu bado havisogei. Swala sio kuombewa, kuna lililokusudiwa tudili nalo. Tukidili na lililokusudiwa, tunabadilisha neno lililokusudiwa, tunaliweka neno lingine tena. Anaendelea anasema hivi, tena mtu wa kwako, 33, ambaye sitamtenga na madhabahu yangu. Angalia. Mtu wa kwako ikitokea akawa mtumishi, mtu wa kwako, mtu wa nyumba ya Eli, nilishasema hawatakuwa na utumishi milele, mnakumbuka? Ikitokea amepambana akawa kuhani, yaani ikitokea kwenu kuna zuio tayari, lakini ikatokea jamaa akapambana akachomoka akawa kuhani, angalia anachokisema Mungu, atakuwa mtu wa kukupofusha macho na kukuhuzunisha moyo. Tena wazao wote wa nyumba yako watakufa watakapokuwa watu wazima. Anasema hivi, akitokea mtu wa namna hiyo atakuwa na wadanganya watu, atakuwa na wapotosha watu. Aha. Kumbe tunaweza kwetu lilikuwa zuio la msomi, ikatokea mtu akasoma vizuri, badala ya kuwa tegemeo kwenye familia, yeye ndo anakuwa nini? Mwiba. Tunawateua sasa mbaya watu kama hawa ambao wana zuio wanakaa kwenye nafasi kubwa za uongozi wa nchi. Wanachokifanya, wanatengeneza sera.
Atakaokuwa na wahudumia watakaofika umri wa kustawi wanakufa. Version nyingine means anasema Eli, watakupofusha macho, watakupoteza. Kama ni atakuwa kuhani, akikaa kwenye ukuhani atakuwa anakutabiria mambo ambayo sio ya kimungu. Huyu jamaa atakuwa ni poto la kupitisha vitu vya uongo, kwa sababu kusudi lake wasikae kwenye nafasi, lakini wametokea wamekaa kwenye nafasi. Means hawa watu wana uwezo wa kukaa kwenye nafasi, lakini mambo wanayoyafanya kwenye nafasi zao ni machozi kwa watu. Nasema hawa ni wasomi ambao tumewapa ridhaa ya kuongoza nchi, mbona wanayoyafanya ni tofauti na usomi wao? Hivi hamjawahi kuonaga kuna mambo wanafanya viongozi mpaka unashika kichwa, eh? Unasema mimi ningepewa nafasi aisee nisingefanya. Ngoja na wewe ukae. Unajua kwenu kilichokusudiwa. Unaongea kwa sababu haupo kwenye nini? Nafasi. Utatupotusha macho tu. Kuna la mwisho nalipenda, nasema hivi. 36. Anasema kisha itakuwa ya kwamba kila mtu atakayesalia katika nyumba yako atakwenda kumsujudia. 35. Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote nilionayo katika moyo wangu na katika nia yangu bi yake. Nami nitamjengea nyumba imara, naye atakwenda mbele yangu na masihi wangu. Alafu anaendelea anasema hivi, kisha itakuwa ya kwamba kila mtu atakayesalia katika nyumba yako, yani yule ambaye hatokufa ila atapata nafasi ya kuishi, atakwenda kusujudi apate kipande kimoja kidogo cha fedha na mkate mmoja, na kumwambia, tafadhali unitie katika kazi mojawapo ya ukuhani nipate kula kipande kidogo cha mkate. Anasema yeyote ambaye ataishi hatokufa atakuwa ni mtu wa kuhitaji siku zote mpaka mauti yake. Wapendwa, Mungu alivyotuumba alituumba kipindi cha kutafuta, alafu kuna kipindi cha kustarehe. Kuna kipindi cha kutafuta na kipindi cha kufanya nini? Cha kustarehe. Hata yeye alifanya vyote kwa siku ngapi? 6. Siku ya 7 akastarehe. The same kama Mungu alivyo ndivyo tulivyo. Tunatakiwa tutafute sana, lakini pia tupate muda kufanya nini? Wa kustarehe. Ukianza kuona hauoni dalili ya kustarehe, kila siku unatafuta kipande cha fedha na mkate, ujue kuna shida ipo sehemu. Sio mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu. Wapendwa, kuna vitu tunaweza tukavifanya hatujui madhara yake, tunaleta makusudio mabaya kwenye uzao unaotufuata. Kuna vitu tunaweza tukawa tunafanya tunadhani kwetu ni sawa, lakini vinafungua milango. Ujue nilikuwa namsoma Solomoni, maisha alikuwa anapitia, nikamsoma Absalom, watoto wa Daudi, maisha aliyopitia. Lakini swala kubwa, baba yao kuna jambo aliliingiza kwenye nyumba yao, na lilipoingia hilo jambo, Mungu alitamka maneno magumu sana. Nadhani Samuel wa pili 12:7. Hebu nifungulie Samuel wa pili 12:7. Hebu nisome kama ni yenyewe.
Basi Nathan akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi.
No, Samuel wa pili 12:9.
Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amon. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako.
Sikiliza. Daudi. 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 Yaani Daudi, Israel wanapigana na Waamoni, yeye yuko busy kutafuta mabinti. Alafu Daudi ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Akapita akamwona mama anaoga. Badala akimbie, yeye. Wapendwa, kuna vitu vya kuangalia na kuna vitu vya kukimbia. Kadiri unavyofocus na hilo jambo, kuna mawili, linaweza likakupelekea kwenye uzima ama linaweza likakupelekea kwenye mauti. Kwa hiyo kuwa makini na unachokiangalia, kuwa makini na unachokisikia. Kina uwezo wa kukupelekea kwenye uzima ama kina uwezo wa kukupelekea kwenye mauti. Daudi hakupata nafasi ya kusikiliza kama mimi ninavyokuambia. Daudi hamu tamaa ikawaka ndani yake. Daudi akamchukua mke wa Uria anaitwa Bathsheba, akalala naye. Na mume wake alipokuja, Bathsheba akamwambia tayari nina mimba. Minzi akulala naye siku moja. Alilala naye muda mrefu kwa sababu mumewe alikuwepo wapi? Vitani. Na mpaka mama akapata nini? Ujauzito. Means alitumia nafasi yake ya kifalme kuwatenda wengine wabaya. Hiyo sio point yangu. Point yangu ni hii. Alipomuua Uria, kuna mlango akaufungua kwenye familia yake. Kwa sababu ya dhambi, na dhambi moja siku zote hufunguaga mlango kwa dhambi nyingine. Kwa hiyo nikwambie, ukiendekeza hiyo pombe unayopenda kunywa, kuna siku pombe itashuka chini. Unanielewa? Ikishuka chini itafungua mlango. Si wewe ni mlevi wa pombe, utaanza kuwa mlevi wa kitu kingine. Ikitoka hapo itapita kwenye mikono yako. Ukipata fedha zitakuwa zinaishia tu kwenye vitu vingine. Ni kwa sababu mmoja umeufungua, mwingine umefunguliwa. Wakati analala na Uria, mke wa Uria hakuwaza kwamba kuna siku atakuja kumuua nani? Uria. Lakini automatically akawa na hasira na Uria. Akamwambia kamanda wake, mpangeni Uria wapi? Mbele, alafu mumwache auawe ili apate kumilikisha mke. Sasa issue sio kufanya ulichokifanya. Issue umefungua mlango wa ghadhabu ya Mungu kukusudia mabaya kwenye nyumba yako. Angalia anachokisema. Mstari wa 11 anasema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako. Maana nitaleta, nitainua, I will raise up evil against your house. Nitainua mabaya katika nyumba yako. Hey, amwambie nitakuinulia wewe baya. Nitainua mabaya kwa watoto wako, ninainua mabaya kwa vitukuu vyako, ninainua mabaya kwa wajukuu na wajukuu wako. Kosa moja linakusudia mabaya nyumba nzima. Anasema hivi, napenda, nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako. Wewe umetembea na mke mmoja, mimi nitawachukua wake, sio mke wako mmoja, nitawachukua wake zako wote ambao unao, nitampa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Angalia Mungu anachokifanya. Anasema si ulilala na Uria, mke wa Uria sirini, mimi nitalifanya mchana mbele ya jua. So wewe umefanya usiku, nitaleta aibu kwenye nyumba yako, sio kwako tu, kwenye nyumba yako, watoto wako, vitukuu vyako watakuwa na tabia hii, watakuwa na tabia ya kulala na wake za watu, na watoto wako wa kike nao watalalwa na wanaume za watu. Ninaachilia tabia hii kwenye nyumba yako. Umefungua mlango wewe na kusudia mabaya, uovu juu ya nyumba yako. Alafu mstari wa 12 anasema hivi, ulilolifanya kwa siri, mimi nitalifanya kwa nini? Kwa wazi. Means utaona na utakumbuka kwamba hili ni Mungu aliniambia. Wapendwa, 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 leo, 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 leo. Hemu turudi. Tusije tukakusudia mabaya. Tunawasomesha watoto sana, watoto wetu wasije wakaishia wavuta bangi, Tunasomesha watoto wetu sana wasije wakawa watu wasiokuwa na thamani. Tusije tukaribu uzao wetu na vizazi vyetu kwa sababu ya tabia tunazofungua milango. Biblia inasema Daudi alipolisikia hili akaomba akalia, hakuliondoa. Kuna mwamba wake mmoja anaitwa Amnoni, si ndio? Alafu na mtoto mwingine wa kwake anaitwa nani? Na Tamara. Tamari. Watoto kwa watoto wa Daudi wakabakana. Hivi unamtamanije kaka yako? Unamtamanije mtoto wako? Baba anamtamani mtoto wake. How? Uovu umetokea wapi? Unaweza ukambaka dada yako? Sio kumtamani, kumbaka dada yako. Alafu anasema hivi, na upanga hautatoka katika nyumba yako. Watalala, lakini upanga. Absalom aliposikia dada yake ametendwa na kaka yake, Absalom akachukua upanga akamuua kaka yake. Yaani kaka Amnon ndio mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza anambaka dada yake. Alafu kaka mdogo wa dada anauchukua mpanga anamkata kakake mkubwa. Na Amnoni ndio anatakiwa kuja kuurithi ufalme wa baba yake kwa sababu ndio mtoto wa kwanza. Means anapoteza sifa ya kumiliki kwenye nafasi kwa sababu baya limekusudiwa. Alafu Absalom alipofanya hivyo, Absalom akamuondoa babake kwenye ufalme kwa vita, anamtafuta muue. Nabii alisema na upanga hautaondoka kwenye nyumba yako. Wanainuana upanga kwa upanga. Ngoja kuulize, ugomvi kwenye familia yenu, kwa nini mnapigana kaka na dada? Kwa nini hamuelewani baba na mtoto? Kwa nini ndugu hamuelewani wa familia? Tena kuna muda unatamani ndugu yako afe, au yeye anatamani wewe ufe. Nadhani ndugu ananielewa eh? Sasa wewe leo unaelewa kwamba kuna mabaya yamekusudiwa. Kwa nini simpendi ndugu yangu? Kwa nini hatupendani? Kwa nini likitokea baya mimi nafurahia, likitokea kwake jema sina amani? Na kwa nini na wao wananitakia mimi nini? Mabaya. Yawezekana wewe ni nyumba ya Daudi iliyokusudiwa uovu. Yawezekana wewe ni nyumba ya Eli iliyofunguliwa mlango. Alafu wote mlango mkubwa. Uzi. Kuna mmoja alisema watu ni wabaya. Yaani mtu akaenda kutembea na mke wa mganga. Imagine. Baba da. Ni noma sana. Nini? Nimekuja kujua kwamba sisi tunavyopitia. Kumbe babu alichukua mke nani? Mganga akatamka, kama ulivyonifanyia mimi na kwenye nyumba yako wewe, watoto wako wa kiume watapata shida. The same. Kwa hiyo jamaa anakuja kulalamika. Yaani kila mwanamke anayemchumbia baada ya muda rafiki zake wa karibu, yaani anasema mimi baba kazi yangu kuwatengeneza. Wakishakuwa sasa tayari wanafanya nini? Alafu mazingira yanajitengeneza tu. Anaweza akasema yeye hasira, bwana tuachane, tuachane poa poa. Jamaa mwingine ni? Alafu anatangaza ndoa. Anasema hii haiwezekani. Nini? Anasema bwana tumefuatilia kumbe nyumbani babu alichukua mke wa nani? Hakuna watu wamepinda lakini. Yaani kama uje kunichukulia mke wangu. Neno nitakaloliachilia. Sinajua kutamka kwa mamlaka. Kiza Absalom akadhani kwamba ameokoka. Ngoja nikwambie, Absalom alimuua kaka yake kwa sababu kaka yake ametembea na dada yake. Halo? Kwa hiyo akaona dhambi kubwa sana ametenda.
Akamuua. Narudia tena, aka nini? Akamuua. Akidhani anamshutumu Amnon kakake kwamba Amnon ni mbaya sana. Ngoja nikwambie kilichotokea kwake. Alipochukua nafasi ya baba yake kuwa mfalme, the same yeye akachukua wake wa baba yake, yani akachukua mama zake. Kaka yake si alibaka dadake, yeye akachukua mama zake. Ninaukataa. Ninakataa. Ninakataa. Ha, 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 ha. How come unaweza kumvua nguo mama yako, mke wa baba yako? Biblia inasema alikamata masuria wote wa Daudi, alikamata. Alafu kama neno lilivyosema hivi, ulilolifanya sirini nitalifanya mwangani. Alafu ulilolifanya mimi nitaliweka juani. Biblia inasema hivi, akapanda juu gorofani mchana, akawa analala nao. Israeli wote wanaona anachokifanya Absalom kwa mama zake. Sema nakataa kila uovu uliokusudiwa ndani ya nyumba yetu siku ya leo, kila baya lililokusudiwa ambalo sikutenda mimi, sikufungua mlango mimi, lakini linanifuatilia siku ya leo, baya lolote lililokusudiwa lisinipate, lisinipate kwa jina la Yesu. Ninapokuwa ninaongea hivi, anza kufikiria nini ambacho is a struggle kwako, ni struggle kwenu, ni struggle kwenye njia yako. Wewe kwambie, Mungu alipomwambia Eli kuna kitu kikatokea. Kwenye Samuel wa kwanza mlango wa 3, Biblia inasema hivi. Nisome mstari wa kwanza na pili. Samuel wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza na pili.
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Sikiza, kitu ambacho Mungu alianza kuficha, kuna vitu Mungu anaanza kuficha. Ukianza kuona kuna mabaya kwako yamekusudiwa, kitu cha kwanza, kuna vitu kwa wengine vinafanyika kwako, kuna vitu vinafichwa. Neno la Mungu likaanza kuwa adimu. Alafu Biblia Kiingereza inasema neno vision, maono aliyokuwa anaona Eli yakaanza kufifia. Chochote ambacho kimekusudiwa kibaya kwako, kuna vitu wewe huoni, lakini wengine wanaona. Kuna vitu wengine wanapata, lakini wewe haupati. Biblia inasema kwa Samueli, sitaki leo tuongee huko kwa Samueli. Kwa Samueli anaanza kumsikia Mungu, anaanza kumuona Mungu. Kwa Eli vision inakata, neno linakata. Kwa Samueli mlango wa chini, kwa Samueli, mtoto Samueli akaanza kumsikia Mungu, akaanza kumuona Mungu. Kwa Eli, yeye na uzao wake, kuna vitu vikaanza kuondolewa. Hey, kabla baya ya lote halijafika, vitu kwako vitaanza kufa. Yaani kabla hujafika kwenye mauti, kujua kwamba kuna kitu kimekusudiwa sio kizuri kwangu, kuna vitu vinaanza kufa, kuna vitu vinaanza kuondolewa. Nataka nikwambie, ukianza kuona ulikuwa unakula milo mitatu, ghafla imepungua. Unakula milo, sikiza, kuna kula kwa ratiba, lakini kuna kula kwa hamu. Yaani sizungumzii kwamba una hela lakini umesema tu mimi leo nimeamua nitakula mlo mmoja. Ni tofauti eh? Kwanza mwenye hela asikiage njaa. I'm telling you, shika hela. Hata mimi nasikiaga njaa. Maana yake bado naitafuta. Lakini ni kweli wenye hela Hawalagi sana. Wanakula yani kwa sababu vipo. Ya mama moja anasema vipo. Sizungumzii kwamba nazungumzia kwamba unakitafuta chakula na haukipati. Mwanzoni ulikuwa na uwezo wa milo mitatu. Sasa hivi unatafuta milo miwili au mmoja, huo mlo haupatikani. Ukianza kuona chakula tu cha siku kinaanza kuwa nini? Shida. Anza, usichukulie hiyo situation ni kawaida. Anza kuwa makini, anza kuchunguza. Kipato chako kilikuwa ni 100,000, sasa hivi kimeanza kuwa 30,000. Usichukulie hiyo situation kwamba ni ya nini? Ukianza kuona kwako vitu vinaanza kuwa adimu, jua kabisa kwamba kuna kitu kimekusudiwa hapa kibaya. Eli vitu viwili vikaanza kuondoka. La kwanza, Yesu kuhani, neno la Mungu Eli akisimama kuhubiri hivi hakuna ufunuo, hakuna neno. Eli anapapasa. Eli ambaye kwa akihubiri, watu wakiondoka wanasikia leo nimesali. Mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kumsikia. Biblia inasema, Biblia ya Kiingereza inatumia King James Vision means maono yakaanza kupotea. Ukianza kuona kwenye feed, huyu ni Eli, ni kuhani, lakini wewe jiweke kwenye feed yako. Ukianza kuona badala ya kupanda unashuka, hebu kimbia sana kumtafuta Mungu, kwa sababu kuna jambo ambalo sio jema limeanza kukusudiwa kutokea kwako. Na pia mambo mazuri, ishara inaanza kutokea. Wakati wengine wakishuka, wewe ukianza, sikiza, kwa Samuel akaanza kumsikia nani? Mungu. Akaanza kumuona nani? Mungu. Means alikuwa anafanya nini? Anapanda. Lakini kwa Eli anaanza kufanya nini? Shuka. Eli amekusudiwa kufa. Kabla hajafa kuna vitu vya kawaida vinaanza kufa kwenye maisha yake. Mstari wa pili sijui wa tatu unaendelea. Biblia inasema hivi, na macho yake yakapofuka. Mbona mabaya yanaanza kuongozana? Alianza kuto kumsikia Mungu. Kumbe vitu vya rohoni vinaletaga effects mpaka mwilini. Halo? Alipoanza kuto kumuona Mungu mpaka macho yake ya wapi? Ya mwilini yakafanya nini? Yakapofuka. Ni ishara kwamba Mungu hakutumii tena. Mungu hatoleta vision kwako tena. Na ishara hii ni kwamba nimekuacha. Nataka ujue, sababu wewe sasa hivi unisikii, naongea na wewe sasa kwa matendo. Napofusha macho yako usione. Sio kila mzee anakuwa kipofu. Musa alikuwa na miaka 120 hajawahi kuwa nini? Kipofu. Kuna vitu vinaondolewa. Nataka nikwambie, ukianza kuona matokeo mwilini ulikuwa na uwezo wa kuvaa, sasa hivi huna uwezo wa kuvaa, jua kuna kitu rohoni kimefanyika na kinaleta matokeo wapi? Mwilini. Ulikuwa na uwezo wa kushiba rohoni, sasa hivi mwilini utaanza kustruggle. Ujue kabla hujaumwa ndani yako umeumwa. Spirit yako imeumwa. Eli aliye kuna muda nilikuwa namsoma Eli hadi naogopa. Kuna muda tu alivyokuja Hana mara ya pili hekaluni. Unajua mzee Samuel alimfanyia sababu, alimwambiaje? Samuel wa kwanza mlango wa pili mstari wa 10 na kitu, 19, 20. Samuel anakuja amwambia hivi, Hana anapoleta matokeo sadaka zake kwa Eli, kabla Eli hajapofushwa, kabla Eli ana neno. Nataka nikuonyeshe Eli akiwa na neno. Samuel wa kwanza mlango wa pili mstari kabla mstari wa 22 hapo juu. 20, yes, mstari wa 20. Anamwambiaje Hana? Anamwambia kwa sababu ulimkopesha Mungu mtoto Samuel, Mungu akupe uzao sasa hivi. Ay. Biblia inasema Hana alipotoka pale akapata wana wengine watatu wa kiume na wawili wa kike. Jamaa alivyokuwa kabla neno hajafanya nini? Haijaondolewa. Alikuwa akikutamkia. Umepata mstari? Nisomee mstari wa 20.
Mstari wa 20. Na Eli akambariki Elkana na mkewe, akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimio aliloazimiwa Bwana.
Sasa Biblia Kiswahili bwana inaongea vibaya. Eti kwa azimio hili aliloazimia. Wewe. Oh, soma English version.
Ndio utapata. Anasema kwa sadaka uliomkopesha. Kwa sadaka uliomkopesha Mungu. Yaani wakati alivyokuwa anamtoa Samuel, kumbe alikuwa ana activate watoto wengine watano. Lakini hao watoto hawezi kutokea mpaka Eli ametamka kabla neno halijazimia. Nilisoma ili niogopa, nikasema hey, kumbe kuna aina ya sadaka unaweza kutoa na kuna aina ya sadaka ni mkopo kwa Mungu. Hana alimkopesha Mungu nani? Mtoto. Lakini wakati Hana anatoa, Hana haoni kwamba ni mkopo. Ila Eli kabla macho hajapofushwa ya rohoni, alikuwa anauona kwamba kwa Mungu hii haikuwa tu hela. Ulimkopesha nani? Mungu. Na kwa sababu umemkopesha Mungu, sasa anatakiwa arudishe. Mkopo wowote unarudi na nini? Na riba, increments. Anasema hivi, ulimkopesha Mungu mtoto mmoja, sasa natamka Mungu akakupe uzao kwa mtoto huyu. Mungu akakupe uzao kwa baba huyu. Mungu akakumbuke ulichomkopesha kikazidi kuongezeka. Na Biblia inasema hivi, baada ya hapo Elikana baba, sikiza nikwambie, kila siku ni mke wake, lakini hawakuwahi kupata watoto wengine. Siku alipokutana tena na Eli, Eli anatamka, natamka kuwa na watoto watatu wa kiume na watoto wawili wa kike, kwa sababu mlimkopesha Mungu. Na mimi kama kuhani natamka watoto wa kike wakapatikane na watoto wa kiume wakapatikane kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, yeyote aliyetoa sadaka na anajua alitoaga sadaka mbele ya madhabahu ya Bwana, ninatamka Bwana akaongeze uzao kwenye familia yako. Bwana akaongeze kila ulichokuwa umekitoa, chochote ulichokipanda kwake na imekuwa kama deni kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa nafasi ya kikuhani ninatangaza ukavipate, ninatangaza vikazidishwe, ninatangaza ukavimiliki. Kama ni uzao, Bwana akakupe uzao kwa huyo baba. Kama ni uzao, Bwana akakupe uzao kwa huyo mama. Kama ni fedha, Bwana akakupe fedha kwenye hiyo biashara. Kama ni huduma, Mungu akaizidisha huduma yako kwenye hilo kanisa. Chochote ulichomtolea Mungu kwa moyo wako, nataka nikwambie Mungu mchana wa leo anakusudia kukimultiply. Na mimi ninakiongeza katika ulimwengu wa roho, ninakizidisha katika ulimwengu wa roho. Ni kwa neno la kuhani ninavizidisha. Angalia, anasema usimpe. Nani asitoe? Anachukua. Kuna nguvu wapendwa ya neno. Nguvu ya neno. Kuna vitu, sikiza, wakati Hana anamtoa Samuel, wanawake wote walikuwa wanamcheka Samuel. Wanamcheka Hana. Wanamwambia Hana, katoto kenyewe ni kamoja. Alafu ikapita miaka 13 plus, Hana hapati nini? Hapati mtoto. Watu wanamcheka Hana, wanasema umeona, ulipata katoto kamoja, umekatoa sadaka. Ay. Unaweza ukajua Hana alikuwa anaishi kwenye mazingira gani. Kwanza alikuwa nani? Tasa. Hana watoto. Alafu amebarikiwa mtoto, akatoa huyo mtoto kwa ajili ya Bwana. Ay. Siku tu. Na ngoja nikwambie, sio kwamba walikuwa hawaendi kwa Eli, ila muda ulikuwa haujafika bado. Mwaka wa pili wameenda, Eli hatamki lolote. Mwaka wa tatu Eli hatamki lolote. Mwaka wa nne Eli hatamki lolote. Ulipofika muda ambapo sasa, sikiza nikwambie, ukisoma milango ya nyuma ama mlango unaoendelea, ndio kipindi ambacho hadi masikio ya Samueli yanatakiwa kufunguka na macho ya Samueli yanatakiwa kuona. Means breakthrough kwenye nyumba ya Elkana ilikuwa imefika. Sio mama tu kupokea ujauzito, mpaka Samueli kusikia na kuona, kwa sababu kuna mema yameanza kusudiwa kwenye nyumba ya Elkana. Wakati mabaya yanatokea kwa Eli, kuna mema Mungu ameyakusudia kwa Elkana, sio tu kwa mke wake Na kwa watoto wake. Sikiza, ufunuo wote unapokuja ujue Mungu amelikusudia jambo kwenye maisha yako. Ninapoongea hivi, wakati Mungu anafungua masikio yako ya kunisikia mimi, kuna vitu vyako vinaanza kufunguka sasa hivi. Na ninatamkia vianze kufunguka sasa hivi. Kila kilichokaa kwa muda mrefu ninakisemesha kikaanze kufunguka. Kikaanze kufunguka. Wakati neno linaingia kwa Samuel, neno lilikuwa linaingia kwa mama yake Samuel pia. Wakati anasema nenda sema Bwana mtumishi wako anakusikia, na Hana naye akaambiwa nenda kapate uzao. Ninaposema hivi, sio wewe tu unayefunguliwa, sio tu wewe unayepokea. Wewe unafunguliwa kwa neno hili, lakini pia watoto wako wanafunguliwa, pia mke wako anafunguliwa, pia mume wako anafunguliwa, pia familia yako inafunguliwa. Walilolikusudia baya kwa Hana likaanza kupotea. Watoto 6 wakazaliwa kwenye kiuno chake, kwenye tumbo lake. I prophesy upon your life. I prophesy upon your life. Wakazaliwe, vikazaliwe, vikazaliwe. Sikiza, kinachotokea kwako ndicho kinachotokea kwa kaka yako, ndicho kinachotokea kwa baba yako, ndicho kitakachotokea kwa wazee wako, ndicho kitakachotokea kwa familia yako. Walipokusudia utasa, ninauondoa utasa katika ulimwengu wa roho. Walipokusudia ukame, ninauondoa ukame katika ulimwengu wa roho. Walipokusudia mauti, ninaiondoa mauti katika ulimwengu wa roho. Walipokusudia mabaya, ninayaondoa mabaya katika ulimwengu wa roho. Walipokusudia ukame, ninauondoa ukame katika ulimwengu wa roho. Kila walichokisudia kibaya ninakiondoa. Kila walichokisema kiwezekani ninakiondoa. Wewe unapofunguliwa sahihi, kuna tumbo la mama yako linapata watoto, kuna biashara ya baba yako inakuwa, kuna umaskini wa kwenu unaondolewa. Wakati unalisikia neno hili, kuna breakthrough inaendelea kwenu, kuna breakthrough inaendelea kwenu, kuna kitu kinafanyika sasa hivi, kuna kitu kinatokea sasa hivi, sio tu kwako. Nasema hili neno linasafiri. Wakati Elikana wanadiskasi na Hana, Hana anamwambia hii sadaka lazima nipeleke, hii sadaka lazima nitoe. Elikana hakumuelewa Hana, lakini kwa sababu alikuwa anampenda akamsikiliza Hana, kwa sababu alikuwa anajua tu kama Hana aliomba, sio mimi Elikana, Hana aliomba akapewa, acha akatoe, acha akatoe. Na alipokuwa anatoa, watu walikuwa wanamcheka, watu walikuwa wanamdharau, lakini katika ulimwengu wa roho kuna jambo lilikuwa linafanyika. As I speak right now, kuna jambo linafanyika, kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinafanyika, kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinazaliwa, kuna kitu kinazaliwa sasa hivi, kuna kitu kinazaliwa sasa hivi. Spiritually unazaa, spiritually vinatokea. Kuna kitu ambacho una shifti, watoto wako wana shifti, watoto wako wana shifti, watoto wako wana shifti, watoto wako wana shifti. Spiritually watoto wako wanasogea, spiritually wewe unasogea. Na yasemesha masikio yanatakiwa kusikia yaanze kusikia. Ninasemesha macho yanatakiwa kuona yaanze kuona. Ninasemesha miguu inayotakiwa kutembea ianze kutembea. Ninasemesha midomo inayotakiwa kunena ianze kunena. Ninasemesha, ninasemesha. Lililokusudiwa baya ninalibadilisha. Kwenye nyumba ya baba yako ninalibadilisha. Kwenye nyumba ya mama yako ninalibadilisha. Kwenye nyumba ya kaka yako ninalibadilisha. Kwenye nyumba ya mume wako ninalibadilisha. Lililokusudiwa, lililokusudiwa, lililokusudiwa. Wewe Samuel ambao uko hapa, kabla taa haijazimika, kabla taa haijazimika, nalisemesha, utasikia, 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 utasikia. Hilo sikio litasikia, hayo macho yatafunguliwa. Hey, akamwambia Elikana na Hana, nendeni nyumbani, na mtakapofika nyumbani nimewapeni uzao. Sio mtoto mmoja, nimewapeni uzao. Alisema Eli kwenye madhabahu. Aliposimama kwenye madhabahu kabla taa haijazimika, hey, akalisema likatokea. Na mimi ninalitamka Na mimi ninalisema, nenda nyumbani, subiri Bwana aanze kufanya. Nenda kazini, lisubirie neno lianze kutokea. Nenda kwenye duka lako, subiria Bwana aanze kufanya. Walilokusudia kwako ninalibadilisha kwenye ulimwengu wa roho. Walikusudia divorce, ninairudisha hiyo ndoa. Walikusudia mabaya, ninayatamkia mema. Walikusudia giza, ninatamkia nuru kwenye maisha yako. Hepa so papa. Hey. Vilivyokusudiwa, mauti iliyokusudiwa kwa sababu babu yako alifungua mlango. Mauti iliyokusudiwa kwa sababu baba alifungua mlango. Mauti iliyokusudiwa kwa sababu shangazi alifungua mlango. Mauti iliyokusudiwa kwa sababu anko alisema. Hey, Hana alikuwa tasa, lakini neno la Eli lilifungua milango. Na mimi naufungua huo mlango. Na ufungua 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 huo mlango. Ikazi kafunguke. Itenda kafunguke. Nafungua huo mlango kwa neno la Eli. Kwa neno la Eli. Hey, akapata watoto wengine. Sio neno la mtu mwingine. Yule yule ambaye alikuwa amekataliwa alikuwa na nguvu ya kusemesha. Yawezekana haunikubali, yawezekana sijafanya chochote kwako, lakini nasema kwa nafasi ya kikuhani nina mamlaka ya kusemesha na kikatokea kwako. Na mimi ninasemesha, ninasemesha. Bwana wadhihirishie wajue kwamba neno lako lipo. Bwana wathibitishie kwamba neno lako linaishi, kwamba neno lako ni hai, kwamba neno lako ni hai, kwamba neno lako ni hai, kwamba neno lako ni hai. Hey, kwenye nyumba ile ile, nyumba ile ile, nyumba ile ile ambapo Hofni na Finehasi wanaharibu. Hey. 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 Nyumba ile ile ambayo Finehasi anazini na Hofni anazini, wanafungulia mabaya. Nyumba hiyo hiyo Samueli akapandwa. Samueli akapandwa, anawaona kaka zake kina Hofni kina Finehasi wanaleta mabaya, lakini na yeye alisimama akasema mabaya hayatapita kwangu, niko chini ya Eli, huyu ni baba yangu, mabaya yatapita kwa wengine, hayatapita kwangu. Alisimama kuzuia mabaya yasitokee. Na mimi ninakuzungumzisha, nyumba hiyo hiyo yenye uchawi kuna mtumishi anazaliwa. Nyumba hiyo hiyo yenye wanga kuna nabii anazaliwa. Nyumba hiyo hiyo yenye mafarakano kuna mleta amani anazaliwa. Nyumba hiyo hiyo yenye umaskini kuna tajiri anazaliwa. Nyumba hiyo hiyo ya watu wasiosoma kuna mainjinia wanazaliwa, kuna maprofesa wanazaliwa, kuna PhD wanazaliwa. Nyumba hiyo hiyo yenye mabaya, Bwana analibadilisha hilo teso. Bwana analibadilisha hilo teso. Nyumba hiyo hiyo mbaya, Samuel anazaliwa. Samuel anazaliwa kwenye tumbo hilo hilo la utasa. Samuel anazaliwa kwenye nyumba ya Eli iliyokusudiwa mabaya, bado Samuel anazaliwa. Ninasemesha nyumba ya baba yako, ninasemesha nyumba ya mama yako, ninasemesha nyumba ya kwenu. Jema likazaliwe, jema likazaliwe. Yawezekana jema kuzaliwa. Hey, hapo hapo Nazareti, hapo hapo Nazareti waliposema haliwezekani, leo linazaliwa, leo linazaliwa, leo linazaliwa. Nani alisema bilionea hawezi kutoka Rock Dodoma? Nani alisema profesa hawezi kutoka Rock Dodoma? Nani alisema mazuri hayawezi kutokea Dodoma? Ninayatangazia mema, mema. Nani alisema wafugaji hawatokei Dodoma? Nani alisema wajenzi hawatokei Dodoma? Ninasemesha, ninasemesha. Kama nabii alileta neno baya kwa Eli, Na mimi naleta neno zuri kwako, na mimi ndiye ninayekuambia Bwana amekusudia mema, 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 Bwana amekusudia mema. Hayo mema yaambatane na wewe. Walisema hauwezi kwa sababu kuna neno hujalisikia. Nasimama kwenye hii madhabahu. Hey. Nasimama kwenye hii madhabahu, ninalitamkia, ninalitamkia, ninalisemesha lile jema unalotakiwa kusikia, na hili ndilo jema. Baba ameyabadilisha mabaya yote. Baba ameubadilisha uchungu wako. Bwana ameondoa hasara yako. Bwana ameondoa utasa wako. Anakusudia mema. Kuna jema linazaliwa. Hiyo ndoa inarudi kwa upya. Hiyo familia inarudi kwa upya. Bwana anakusudia mema. Bwana anakusudia mema. Kwenye nyumba hiyo ya Eli kuna Samuel anazaliwa. Kuna Samuel anazaliwa. Kuna Samuel anazaliwa. Ninakiona iko kichanga kinalia ndani yako. Ninakiona iko kichanga kinalia ndani yako. Kinalazimisha kutoka. Kinalazimisha kutoka. Kinalazimisha kutoka. Ninakitoa kwa nguvu. Ninakitoa kwa nguvu. Ninafungua huo mlango. Samuel atoke ndani yako. Samuel atoke ndani yako. Samuel atoke ndani yako. Yule atakayetikisa Dodoma, yule atakayetikisa Tanzania. Push. Push. Hapo hapo ambapo wengine hawasikii, wewe utasikia. Wengine hawaoni, ninatangaza wewe utaona. Hapo hapo kwenye hiyo ofisi, hiyo ofisi itakupa safari, hiyo ofisi itakupa nyumba, hiyo ofisi itakupa gari, hiyo ofisi itakupa heshima, hiyo ofisi itakupa connection, hiyo ofisi itakupa maisha. Hiyo hiyo kwenye nyumba ya Eli, walioikataa, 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 iliyokusudiwa mabaya inakusudiwa mema tena. Iliyokusudiwa baya, kuna jema linazaliwa, na hili ndilo jema la Bwana. Samuel anazaliwa, Samuel anazaliwa, Samuel anazaliwa. Samuel anabadilisha mabaya. Tepa sote. Wakati baya limetamkwa kwenye nyumba ya Daudi kwamba watoto wake hawatakaa, hawataongoza, na kweli wakaurarua ufalme. Biblia inasema hivi, katika shina la Daudi atazaliwa mfalme, naye atakuwa mfalme wa wafalme, Yesu mwenye nguvu. Shina lile lile la uovu, kuna shina lingine linachipuka litakalotingisha dunia. Pale pale kwa Daudi anazaliwa Yesu. Bartimayo anasema Yesu mwana wa Daudi. Yule yule alitangaziwa mabaya, yule yule alitangaziwa uovu, huyo leo ana nguvu ya kuponya. Huyo huyo mtoto ana nguvu ya kuokoa. Absalom hakuwa nayo, Amnon hakuwa nayo, watoto wengine wa Daudi hawakuwa nayo, lakini mtoto anayeitwa Yesu akaanza kuleta mabadiliko. Shina la uovu limeanza kutoa shina zuri. Na mimi nasema ninang'oa kila shina la uharibifu, kila shina lililopandwa kwenu, kila shina baya lililopandwa ninaling'oa. Natangazia kuanza kuchipuka kwa shina jipya. Natangazia shina jipya lianze kuchipuka. Na huyo shina jipya ni wewe. Wewe utakayebadilisha maisha ya nyumbani kwenu, wewe utakayebadilisha mabaya ya nyumbani kwenu, wewe utakayesemesha ardhi ya nyumbani kwenu, wewe ambaye hey, kwenye shina lako mitume watazaliwa, kwenye shina lako wafalme watazaliwa, kwenye shina lako wakuu watazaliwa. Hilo shina likaanze kuchipuka, hilo shina likaanze kuchipuka. Shina la mazuri, shina la mazuri, shina la mazuri likachipue, likachipue.
Likachipue, likachipue, likachipue. Hilo shina, hilo shina, mema yakazaliwe, mema yakazaliwe. Hey, hawataamini kuna jambo jipya leo. Hey, limezaliwa kwako mwanangu. Ninabadilisha historia ya kwenu. Waliosema hakuna atakayezaliwa, leo Eli, shina jipya linazaliwa ndani yako. Shina jipya linazaliwa ndani yako. Ninapanda ili shina. Uonevu wa familia leo mwisho. Shina jipya lizaliwe ndani yako. Linachipua. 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 Linachipua.
Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe.
Acha inyeshe.
Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe. Fungua malango inyeshe.
Come on, come on, come on.
Oh, inyeshe. Oh, fungua malango inyeshe.
Worship. Kuna vitu vipya vinazaliwa. Jambo jipya linazaliwa.
Fungua malango inyeshe. Oh, inyeshe. Fungua malango inyeshe, inyeshe, inyeshe. Oh, mvua inashuka, mvua inashuka, sitaogopa, sitaogopa. Healing rain is falling down, healing rain is falling down. I'm not afraid, I'm not afraid. Healing rain is falling down, healing rain is falling down. I'm not afraid, I'm not afraid. Healing rain is falling down, healing rain is falling. I'm not afraid. Oh, I'm not afraid.
Funga macho yako. Kama uko hapo unajua huyu Yesu hauna mahusiano naye ambaye anaweza akabadilisha vitu ambavyo vimekwama kwenye maisha yako. Huyu Yesu wa shina la Daudi. Kama unajua hauna mahusiano naye, nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Yes. Nyosha mkono. Wote tukiwa tumefunga macho hivyo hivyo. Yes, asante Yesu. Nyosha tu mkono wako. Naiona mikono, naiona mikono, yes. Naiona mikono. Naiona mikono. Nyosha tu mkono. Wewe ambaye unasema nataka nitengeneze na huyu Yesu, hapo hapo ulipo.
Fatisha haya maneno. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesikia neno lako leo na nimeamua nitengeneze na wewe. Ninajua bila kuwa na mahusiano na wewe, kila baya lililokusudiwa siwezi kuliondoa, lakini kuwa na mahusiano na wewe, wewe utaishi ndani yangu, nitakuwa na uwezo wa kusemesha mabaya kuwa mema na yakatokea. Siku ya leo ninakukiri ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia ndani yangu, kaa ndani yangu, ishi ndani yangu, fanyika Bwana ndani yangu. Sina Mungu mwingine ila ni wewe peke yako. Tangu leo nimeokoka na wewe Bwana ndiye Mungu wangu, kwa jina la Yesu, amen. Baba, asante kwa ajili ya watoto na wote ambao wamekukiri na wote leo ambao Mungu ameamua kutengeneza na wewe. Mungu ukawasimamie na kuwaongoza, ukawasimamie na kuwaongoza, ukawapiganie, ukawashindie, wakawe na mwanzo mpya na wewe Baba. Asante kwa ibada hii Mungu ambayo imefanyika kuwa njema na yenye utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.